Wabarakatuh. Kina mama huko, asalamu alaikum jamani. Nimesema kina mama sio wewe. Sawa. Haya, kina mama asalamu alaikum. Haya, vijana asalamu alaikum. Haya, Mbawa. Mbawa asalamu alaikum. Haya, maana kuna wazee, vijana na mbawa. Sawa. Kubwa, najua kila mtu yuko na shughuli zake na hatutaki kukaa sana hapa, nataka tukaendelee kuwajibika. Nikasema nitumie na mimi fursa hii kwanza kuwashukuru kwa muda wenu kujumuika na sisi kwenye jambo ambalo tumelifanya siku ya leo. Leo maalum kabisa tulikuja hapa kwa ajili ya mambo makubwa kama matatu hivi. Lakini la kwanza ilikuwa ni kukutana kama familia ambayo tumeishi pamoja hapa kwa muda mrefu. Jambo la msingi lilikuwa ni kukutana, kusalimiana, kuzungumza na kufurahi kwa pamoja. Lakini jambo la pili likaja wazo kwamba hapa katika miaka ambayo tumeishi, maana tulikuja hapa rasmi mimi na ndugu yangu huyu, njoo bwana ndugu yangu. Nilikuja rasmi huku mimi na ndugu yangu kwenye mtaa, ilikuwa mwaka 2010.
2010.
Mwaka 2010. Na nikaondoka hapa ilikuwa mwaka 2016.
Ndio.
Kwa katika hiyo miaka 6 wako wenzetu ambao tuliishi nao, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi, sasa hivi wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tukasema tukutaneni leo tuwakumbuke ndugu zetu ambao tumeishi nao, walikuwa wenzetu, tumecheka nao, tumeishi nao hapa vizuri, lakini hivi ninavyozungumza hatupo nao tena, wameshatangulia mbele za haki. Hiyo ni safari ya kila mmoja hiyo. Hiyo ni safari ya kila mmoja. Lakini wenzetu wameshatangulia, sisi tumebakia. Na Mwenyezi Mungu anatuambia waliotangulia mbele za haki, kinachowafaa zaidi hapa ni dua zetu sisi ambao tumebaki. Na sisi tunavyokumbuka wenzetu waliotangulia, basi inshallah kesho na kesho kutwa tutakwenda na sisi kwenye hiyo safari, watakaobakia watukumbuka pia kwamba na sisi tulikuwepo hapa na tukaombewa dua hiyo hiyo. Jambo la tatu nikasema nitembelee leo hapa mtaani kwetu. Tunao wazee wetu hapa, nao marafiki zangu wa zamani niko nao hapa, tuzungumze nao, tukumbuke mambo mawili matatu. Wamezungumza hapa mama wawili, Mama Aisha na Masuma.
Masuma.
Masuma?
Mama Suma.
Katika mambo ambayo mimi nitayakumbuka milele kuhusu mtaa wa Pitana Zako, mimi hapa nilijifunza maana ya familia. Sio kwamba nilikuwa sina familia, nilikuwa nayo. Lakini nilivyoishi kwenye mtaa huu nilijifunza maana ya familia, maana ya upendo, maana ya watu kushirikiana na watu kuwa pamoja kwenye kila hali. Zama hizo tunaishi hapa, mimi na ndugu yangu tumehamia hapa, tulikuwa hatuna sumni nyekundu hapa.
50 tulikuwa tunatafuta.
Tulilipia kodi nyumba hiyo mnayoiona hapo, si wa kodi sio 10,000 ile, tukatanguliza kama 4,000 hivi, hatujamaliza mpaka leo.
Kwa Bwana Mneka.
Bwana Mneka tulimtangulizia 4,000, akatupa chumba na baadaye akatupa kazi ya kufanyaje?
Ya kupiga floor.
Kupiga floor kile chumba tuweze kuishi.
Amieni floor mpige wenyewe.
Kwa hiyo ile 10,000 ile baada ya kumpa 4,000 agundua hawajiwezi hawa, akatupa kazi ya kupiga floor pale. Kwa hiyo tukapiga floor vizuri pale tukaanza kuishi. Bwana Mneka sijamuona leo. Ana udhuru. Bwana Mneka ni miongoni mwa watu wa kwanza mtaa huu walionifundisha maana ya upendo. Kwa sababu nyumba yetu mimi na ndugu yangu tumehamia Ndani hatuna chochote zaidi ya jinsi zetu tu. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua zile jinsi tulizozivaa usiku, tunazigeuza kuwa mto, ndani tunabukta, tunalala. Asubuhi tunaamka, tukitoka nje hamna anayejua kama ndani mule pako tupu. Jirani yetu mmoja alikuwa anakaa chumba hichi, anaitwa Bakamila, sijui yuko wapi sasa hivi. Amehama. Akatupaga mziki huyu bwana. Akatupaga redio. Mtu wa kwanza akatupa redio, alibadilisha redio mpya akatupa redio ya zamani tukaiweka pale chumbani. Kwa hiyo tukawa ndani tuna chumba tupu na redio. Sasa wote tukawa tunapiga taarabu ya Mzee Yusufu, naikumbuka mpaka leo, inaitwa VIP. Tukawa tunaipiga mule ndani pia kidogo kidogo kidogo. Iko na imbwaje ile nyimbo ile. Ngoja nikumbuke. VIP nafasi yangu. Hapo. Hiyo. Sasa yule mneka bwana, ile nyimbo anaipenda. Kwa hiyo nyimbo imemnogea, akaingia ndani. Alivyoingia ndani akuta chumba kipo tupu, akatushangaa. Bwana, kumbe nyie siku zote hizi mnalala chini. Tukamwambia kweli bwana, tunalala chini. Yule mneka alikuwa na binti yake mmoja ametoka boarding. Usiku akatuchukua tukaenda kwake, akatugea godoro la futi 3. Yule godoro za boarding zile. Akatugea, ndugu yangu tuanze kulalia. Katupangisha, hatujamalizia kodi na akatupa na godoro. Tukaanza kujifunza watu wapita na zako wako vipi. Hakuishia hapo. Wamama ambao wamezungumza hapa ni wamama ambao wametulea sisi kwa asilimia kubwa, kushirikiana na wamama wote hapa. Mimi na ndugu yangu huyu tulikaa miezi mitatu hapa hatuna uwezo wa kukamata shilingi 50. Sasa hivi mtu akwambia unaweza kuona kama utani. Shilingi 50 tulikuwa hatuna uwezo wa kuishika. Shilingi 50 ya kwenda kutekea maji nyumba ya jirani pa tulikuwa hatuna. Lakini tulijifunza vitu vingi hapa hapa, tukajifunza maisha hapa. Na kazi yangu ya kwanza, hili sijawahi kumwambia mtu yoyote, Yusufu nafikiri analijua na ndugu yangu huyu. Kazi yangu ya kwanza nilikwenda kampuni inaitwa New Habari ya magazeti, nikatakiwa niende kule, jamaa kashanipigia simu niende, na nikawa sina nauli ya kwenda. Mama alizungumza hapa, Mama Aisha, asubuhi tukaja hapa tukamzengea, alikuwa anapika chapati zake hapa, tukala chapati za bure, tukapiga chai na akanipa nauli ya kwenda kwenye kutafuta ile jambo. Kwa hiyo kama maisha yangu yamebadilika, basi Mama Aisha ni sababu ya kwanza, kwa sababu aliniwezesha kutoka hapa Pita na Zako kwenda Sinza, kwenda kushughulikia jambo la kazi. Lakini mama wengine, kwa mfano Masuma amezungumza hapa. Masuma ni mtu ambaye alikuwa anauza chakula, biashara yake ya chakula, lakini kila siku usiku ilikuwa akirudi lazima arudi na bakuli ambayo limebakia. Sisi sio wanaye ujue, hajatuzaa, sio ndugu zake, lakini yale mapenzi aliyokuwa nayo akawa akishauza lazima abakishe kwa ajili ya vijana wake hapa tuje tule. Sasa hayo tumejifunza hapa, tumejifunza upendo mkubwa huko hapa. Mzee wetu Msagati yuko hapa, tumekula sana humu ndani. Tumejifunza hapa kuwa mafundi. Ndugu yangu Mbawa yuko wapi?
Tumeanzia.
Kama kuna mwanadamu nimewahi kukutana naye duniani,
Ali Mbawa.
kama kuna mwanadamu nimewahi kukutana naye duniani
Mbawa.
mjanja mjanja, basi Mbawa ni namba 1. Kama ushawahi kusikia story, nilikuwa fundi simu, fundi TV, huyu ndo alinifundisha. Sijui yuko wapi bana. Kwa hiyo kubwa ni kuwashukuru na kuwaomba ndugu zangu wa mtaa Pita na Zako,
Mbawa yuko mbali.
sisi bado ni sehemu ya familia hii. Sisi bado ni sehemu ya Pita na Zako.
Mbawa.
Sisi bado ni watoto wenu. Huyu ndo anaitwa Ali Mbawa huyu.
Technician.
Technician. Huyu ndo alinifundisha.
Utapeli.
Sasa usiite utapeli.
Nani utapeli? So fundi utapeli.
Ufundi.
Fundi, fundi, fundi.
Huyu bwana aliambia maisha yamekuwa magumu, inabidi tujiongeze. Kwa hiyo akaanza kunifundisha jinsi gani ya kujenga, kurekebisha TV, tukaenda kwenye simu, tukaenda kwenye redio. Siku moja tulichukua kazi ya mtu, wallahi siwezi kusahau. Ufundi simu, tulichukua kazi ya mtu, zile simu zamani zilikuwa zina mkanda wa kupanda juu hivi. Yule bwana simu yake ilikuwa na shida ya maiki. Nikamfuata fundi mkuu hapa, bwana kuna mzigo umekuja leo.
Lakini shida yake ni mic. Fundi mkuu anaga vitu vingi. Kwanza akamwambia kwanza atugee 500 tupate sigara ili akili ikae sawa. Nikaenda kwa bosi ba tugee 500 tukanunua sigara, fundi mkuu akavuta. Mimi nilikuwa sijavuta sigara. Fundi mkuu alikuwa anapiga sigara akavuta. Baada ya hapo akaniagiza mswaki na spiriti.
Fundo naanza.
Ufundi umeanza. Akafungua ile simu yote. Na ndo zimeingia zile simu za kuslide, ndo zimeingia ingia hapo. Akazifungua zote ile simu afu akasafisha safisha. Sasa kuirudishia mkanda ukae, ile simu iende juu na kurudi chini. Kashafungua. Sasa ile simu tena iende juu na kurudi chini.
Inataka nyuma nyuma.
Simba lako enda juu inavua chini. Yule bwana anapita mtaani kila usiku jioni, bwana simu yangu vipi? Anambia bwana fundi mkuu amesema imeenda Kariakoo, kuna vitu amevifuata. Tulimsumbua yule bwana, lakini mwisho wa siku alitusamehe kwa sababu simu ilikuwa ishaharibika. Simu ilikuwa unaifungua inawaka juu, lakini baada ya fundi mkuu kuishika inawakia chini, yani ile
Kwenye bata za chini zina.
akatusamehe. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ni brother, tupokea hapa kina Yusufu, kina Dula, ametupokea, ametufundisha maisha ambayo tusingeweza kujifunza sehemu nyingine yote. Kwa ametufundisha maisha na tumekomaa. Kwa hiyo mwisho niwaombe wazee wangu, mama zangu, sisi bado watoto wenu. Mnavyotuona popote pale, mnapotusikia, jueni mnasikia na kuwaona watoto wenu. Sisi bado tunawakumbuka, tunawapenda kama ambavyo nyie mlitupenda wakati huo. Tulikuja hapa tukiwa hatuna ndugu, lakini miaka 6 ambayo nimeishi na ndugu yangu hapa, nimepata ndugu wengi, nimepata familia kubwa. Kwa hiyo mimi nikasema leo nishiriki na nyie, lakini kwa kuwa sasa hivi nipo pale Yanga, nikasema leo nije kidogo na zawadi hapa ya kuwapa wazee wangu, vijana wenzangu na kina mama. Goli, fungua gari nyuma pale, kuna buti, kuna box pale lete. Kuna zawadi kidogo hapa ofisini pale, nikasema nije niipe familia yangu hapa ya Pita na Zako. Bwana Masuma alisema shida gani sasa?
Mama Suma bwana, yeye alisema simu hana. Mama Suma alisema yeye anapata shida sana kukutazama kwa maana hana simu, lakini hapo ulikomuuliza mbele yako amesema ana mtoto wake ana talent.
Bwana Suma yuko wapi rais? Mwangalim Suma Angalimba yuko wapi? President. Njoo mara moja president. Bwana Mama Suma swala lake la mtoto wake anaitwa Suma. Anasema anacheza mpira. Sijalipata leo. Nimelipata muda kidogo.
Kuna mtu alishapewa kazi hiyo, kumwangalia.
Na mambo kama haya mimi huwasipendagi sana kuyazungumza, lakini tulijadili wenyewe kama vijana, tukasema kwamba huyu kijana anaitwa Suma anajua mpira, anatokea hapa, tumsaidie.
Kuna mtu alipewa kazi ya kumtumia udogo.
Sasa sisi kaka yetu huyu Suma huyu, unamwona hapa huyu, urais wetu huyu. Huyu alikuwa kapteni wa timu yetu ya mtaa. Huyu pia amenifundisha uigizaji, alikuwa mwalimu wangu wa kwanza wa sanaa ya maigizo. Lakini pia kwa sana mpira. Kwa hiyo tukazungumza kikao cha kwanza na tukampa jukumu yeye, kwa sababu unajua kule Yanga timu nyingine mpeleke mtu ambaye amekamilika. Kwa hiyo tukampa jukumu kaka yetu Suma, na akatuambia atatujibu, atamfuatilia huyo kijana ajiridhishe kama ana uwezo huo tumsaidie, au kama hana kabisa tujue tunaanzia wapi kumsaidia. Yaani tunamsaidia kumpeleka Yanga au tunamsaidia kumtafutia sehemu za kuanza kucheza. Kwa hiyo jambo tulishaanza kuishughulikia hata kabla Suma hajasema. Tulishaanza kulifanyia kazi. Nafikiri baadaye Suma akatueleza amefikia wapi, lakini tulishaanza kulifanyia kazi hilo jambo. Si ndio bana?
Ndio rais, hapo kwa uchache utupe ripoti ya Suma. Mama Suma hapa bwana amesema kijana wake ana talent, anaamini. Wewe ndo.